Leo hapa GDSS, yani semina za jinsia ambazo zinafanyika TGNP, nilipata fursa ya kuelezea bajeti yenye mrengo wa kijinsia, ambayo ni bajeti tumekuwa tukisema ni bajeti ambayo inazingatia mahitaji na vipaumbele vya makundi yote yaliyoko kwenye jamii. Yani kwa maana yake ni kwamba bajeti ambayo inazingatia mahitaji ya wanawake, vijana, wazee, wanaume, lakini pia na watu wenye mahitaji maalum. Nchi yetu kama nchi kama nchi imekuwa ikitengeneza au ikitaja bajeti kila mwaka, na bajeti hizo zimekuwa zikiwa hazizingatii masuala ya jinsia, yani mahitaji ya makundi haya ya kijamii. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya uwezeshaji wa wanawake ili waweze kufanya uchambuzi wa bajeti hasa katika ngazi hizi za halmashauri na huku chini kabisa wanakotoka, ili waweze kufanya uchambuzi wa bajeti zenye mrengo wa kijinsia. Na tunaposema ni bajeti zenye mrengo wa kijinsia, tunamaanisha kwamba waweze kufanya uchambuzi wa hizi hatua za bajeti, hasa katika upande ule wa kuandaa bajeti kwenye ile mikutano inayofanyika kule kwenye vijiji, vitongoji, zile zinaitwa mikutano za fursa na changamoto. Waweze kuchangia kuona kwamba vipaumbele hasa vya kijamii ni vitu gani. Lakini pili, pale ambapo bajeti pia imesomwa, waweze kuiangalia kwamba imeweza kukidhi vile vipaumbele na fursa ambazo walikuwa wameziibua kule kwenye ile mikutano. Lakini tatu, wakati wa utekelezaji waone kama hii bajeti inayotekelezwa inaweza kuzingatia masuala ya kijinsia, ikiwemo mahitaji ya watoto, mahitaji ya kina mama, mahitaji ya wanaume, mahitaji ya watu wenye makundi maalum. Lakini mwisho kabisa pia katika tathmini kwamba hii bajeti ambayo imeweza kutekelezwa, je, imeweza kutekelezwa na kufaidisha makundi yote ambayo yako kwenye jamii. Kwa hiyo kwa ujumla tunaposema bajeti yenye mrengo wa kijinsia ni hiyo bajeti ambayo inazingatia mahitaji ya makundi yote yaliyoko kwenye jamii, hasa ukifanya uchambuzi wa vipaumbele, mahitaji yao, matumizi na nini wanataka ili waweze kuishi kama binadamu.
Leo tulikuwa tunajifunza kuhusu maandalizi ya bajeti ambayo yanazingatia masuala ya usawa wa jinsia, maanisha kwamba yani jinsi gani bajeti zinalenga jinsia zote au mlinganisho wa jinsia ya kiume na kike, ambapo waliangalia vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia ili kuona kwamba hizi bajeti ambazo zinapangwa zinagusa sehemu zote zote, ambapo mwezeshaji alijaribu kugusa katika ngazi ya kaya, maanisha kwamba katika ngazi ya familia, akagusa katika ngazi ya wilaya na ngazi ya kitaifa. Katika ngazi ya kaya, mfano kwenye familia, inabidi kwanza tuangalie idadi ambayo idadi itatuonyesha wanawake, wanaume, mahitaji, nani anahitaji nini, nani ana nini, nani anamiliki nini. Akatoa mifano. Kwa mfano, unapotoa budget kwenye familia, labda kuna mtoto anaenda watoto, mtoto wa kike na wa kiume. Unapoandaa budget kwenye familia, lazima ufanye consideration kwamba huyu mtoto wa kike labda nampa shilingi 1000 anaenda shule, lakini sisi watoto wa kike tuna mahitaji tofauti na watoto wa kiume. Ina maana ile shilingi 1000 labda kama atanunua chips labda na juisi na mahitaji yake pembeni, je, itakidhi? Lakini mtoto wa kiume nikimpa shilingi 1000 inamtosha. Ina maana unapofanya budgeting inabidi ufanye consideration kwa upande wa mtoto wa kike na wa kiume. Lakini pia inaonekana serikali kipindi wakati inafanya consideration hiyo budgeting, kuna vitu haikuangalia, kama vile mwanzo nilivyosema kwamba nani anamiliki nini, nani anahitaji nini, nani ana nini. Toka mwanzo wanaomiliki ardhi, mashamba ni wanaume. Kwa hiyo ina maana hata kama uta increase budget, hata kama sisi tutajaribu ku make a step kidogo, hatutafika pale ambako wanaume wamefika. Maana wao tayari wana mashamba. Ina maana yale mashamba ni ya kwao, watalima, na mwisho wa siku sisi hatujui marketing. Wanaojua marketing ni wanaume. Sisi tutalima, tutabaki nyumbani, watachukua mazao, wataenda kuuza. Kwa hata ule ufaishaji bado watakuwa na kunakuwa hamna equity, hamna yani ule usawa, yani wao tayari watakuwa wameshapiga hatua mbele, sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo ndo tulichojifunza. Kwa pia kitu ambacho nimejifunza kwa siku ya leo ni kwamba tunapofanya uwasilishaji wa bajeti lazima kuna vitu tuvifanyie consideration kwanza, tuvichambue ili tujue, je, hii bajeti itagusa kote.
Sisi kwetu Majoe, bajeti yenye mlengo wa kijinsia kwa kweli nafikiri imekuwa ngumu sana, Yaani imekuwa ngumu sana kwa sababu nafikiri viongozi hawana kitu chochote wanachokijua. Hususan hata tukijaribu kutaka kuwashauri, yani wanaona tu tunapinga, aidha tunataka kuwapindua sisi tuwe viongozi. Lakini kumbe sisi tunachohitaji ni maendeleo. Hatushirikishwi kwa chochote. Na hata ukisema uwe mbele kwenye ushauri, kuongea na wakina mama ili mfuatilie kitu fulani, unaonekana wewe ni kiherehere. Yaani nikisema kiherehere ni ule mtu ambaye unajiweka kimbelembele sana. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana. Badala ya kupiga hatua kwenda mbele tunarudi nyuma. Hivi tu mpaka jana tulikuwa sisi tunajaribu kufuatilia tupate ile bajeti, lakini tumekataliwa na viongozi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa tufanye nini. Kwa kweli hatuelewi tuanzie wapi tuishie wapi. Lakini tunaona kwetu Majohe bado ni shida. Lakini mimi nilitamani kushauri TGNP, sisi wanatujenga. Lakini tunaomba viongozi wetu labda wafanyiwe semina mara kwa mara. Inawezekana hawaelewi. Tusiwalaumu tu, pengine hawaelewi nini wanatakiwa KC wanafanya nini na huwa wanahitaji jamii waelewe nini na watoke hatua moja kwenda nyingine. Inawezekana viongozi wetu hawatambui sisi kama KC tunafanya kazi gani. Tunaweza kuwa tunaonekana tunafanya kazi kwa pamoja, wakija viongozi labda hata wakija viongozi wa TGNP wakimtafuta mwenyekiti kumuuliza mnafanya kazi vipi na KC, anakubali. Lakini mkikubaliana vipaumbele mnavyokwenda, hata sisi tukitoka kwenda ofisini, vinaishia ofisini, havifanyiwi kazi. Na hata ukisema ufuatilie hupati mrejesho mzuri, anakukwepa mpaka inaishia hapo.